Karibu mtazamaji, leo tuko katika wilaya ya Magharibi A na kama unavyotazama punde si punde Mwenge wa Uhuru utafika hapa kwa ajili ya kuanza mbio rasmi katika wilaya hii. Mbele yangu ninaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yeye amejiandaa vizuri kabisa na timu ambayo iko hapa kwa ajili ya kupokea Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa, hongera sana, na nini ambacho tunatarajia katika wilaya hii ya Magharibi A?
Kwa hakika katika wilaya ya Magharibi A tunachokitarajia ni Mwenge wa Uhuru kukimbiza kwa salama na amani, na Mwenge wa Uhuru mara baada ya kupokea kutoka katika wilaya ya mjini tutaelekea katika kianzio cha maji cha Mwanyanya. Kama tunavyojua, Mwenge, ujumbe mkuu wa mwaka huu ni wa utunzaji vianzio vya maji, utunzaji wa mazingira pia katika vianzio vya maji pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tutakwenda kwenye vianzio vya Mwanyanya ili kuangalia initiative ambazo zipo pale katika uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya vianzio vya maji. Tukitoka pale na alafu pia hapo tutapanda na miti michache. Lakini tukitoka pale tutakwenda zetu katika eneo la mradi wa kimkakati, mradi wa soko la wajasiriamali ambalo linaharimu karibu shilingi bilioni 31. Tutakwenda pale kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Baada ya ujenzi wa taifa tutatoka hapo tutakwenda katika eneo la Chuini. Eneo la Chuini kutafanyika shughuli mbalimbali za utoaji wa afya. Tutacheki afya, watapima malaria, VVU, presha, kisukari, saratani ya matiti, lakini tutatoa na chanjo ya uviko, elimu ya mazingira pia itatolewa pale. Lakini pia kutakuwepo na uchangiaji wa damu. Baada ya hapo tutaondoka, tutakwenda kwenye mradi mwingine wa kimkakati, mradi wa Exim Bank, mradi wa maji mkubwa. Kama tunavyojua katika wilaya yetu tuna mradi hii ya Exim Bank. Kwa hiyo tutakwenda kuweka jiwe la msingi katika tanki la maji la Kama. Baada ya kutoka hapo kwenye tanki la maji tutaondoka, tutakwenda katika eneo la vianzio vya maji vya Kizimbani. Hapo tutapanda miti 500 kwa leo. Lakini katika eneo hili katika kipindi hiki cha mvua za masika tumeshapanda miti 2500 na leo tutakamilisha 300 katika eneo lile.
Utofauti ukoje kati ya mwaka huu na mwaka jana kidogo?
Naona kuna utofauti mkubwa, hata mwenyewe ukiona. Siona vijana wana vibe la kutosha. Kwa hiyo hata mimi inanipa hamasa kiongozi wao ambaye natakiwa ni nani. Napata nguvu kwa kweli, wananipa nguvu. Nawashukuru sana, lakini nashukuru na nyie vyombo vya habari kwa kuwa nasi kuanzia sasa, na naamini tutalisongesha mpaka kesho asubuhi.
Asante sana, najua tutaendelea kuzungumza kwa sababu bado ratiba inaendelea.
Asanteni sana.
Na mtazamaji, kama unavyotazama shughuli bado ni kubwa, watu ni wengi zaidi, na kama unavyoona shangwe linaendelea hapa. Vitu bado ni vingi kabisa. Tunategemea zaidi Mwenge wa Uhuru utapokelewa katika viwanja hivi vya chuo cha utalii Maruhubi, baadaye kukimbizwa katika maeneo ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameyatolea ufafanuzi vizuri zaidi. Sajuki Online TV timu nzima tuko hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa. Ndivyo ambavyo tutafanya kama ilivyokuwa jana katika wilaya mjini, ndivyo ambavyo tutafanya leo katika wilaya ya Magharibi A. Karibu sana tuwe sote. Mimi ni Johnson Daba kwa niaba ya mpiga picha wangu Imidi Omar Imidi pamoja na wote ambao wamefika hapa, timu kama timu tuko pamoja na tunaendelea kufanya vizuri.